Makungwi ya sasa ambao tunaona kwa kiasi kikubwa takwimu zinaonyesha kwamba ndoa nyingi zinavunjika tena ndani ya muda mfupi. Hawana elimu sahihi ya kile wanachokifanya, ama wamerithi kizazi cha makungwi waliotangulia huko nyuma, ambao mila na desturi zimebadilika hivi sasa. Tupo katika dunia ya utandawazi. Makungwi wa sasa wanashindwa kuendana na mwendo kasi.
Makungwi wako vizuri sana. Ni watoto tu sasa hivi vichwa vibovu.
Bali
Wallahi nakwambia.
Kwa nini?
Watu wengi sasa hizi ni kama hivyo ninavyokuambia, wanaoana hawana malengo. Hawataki kujisacrifice. Huwezi kujitoa muhanga kwa ajili ya furaha ya mwenzio. Alafu mtoto wa kike anaona ile kubishana na mwanaume ndio njia. Ile kukaa kiume, ile kuongea sana, kuongea kwa sauti, kutukana, kutaka kumdhibiti mume. Alafu na hayo makosa hayo ya kufanya zinaa kabla ya ndoa. Makosa makubwa hayo. Kwa hiyo wakati mnaijenga ile ndoa, mnaijenga katika misingi tayari ya ushetani. Kwa hiyo ni rahisi shetani kuingia katikati akapiga miluzi yake, kwa sababu tayari nyewe mlikuwa vijakazi wake. Ndio maana unaona yani sehemu kuku alipoingia, alipozoea kuingia, hata kama mumemtoa miezi 6, akija anarudi pale pale kuingia. Ndio mambo ya zinaa yalivyo. Kwa hiyo yani hata kama walimu wakawa na nguvu ya kufanya nini, lakini ndoa nyingi zinatengenezwa katika misingi ambayo sio sahihi.